الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Quran ya Sura Ar-Rum. Tukafika aya ya 41. Lakini kabla ya hapa tulikuwa tunaeleza mambo mengi kuhusu habari ya ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Mambo ya makosa mengi baadhi tulitaja ili tutoe ishara watu wajiepushe na mambo ya ufisadi na idhihiri. Katika ufisadi, miongoni mwa ufisadi ni kutupa wazee wawili, na durusi hizo tulitoa kwa mukhtasar. Ni mengi sana, lakini tukiendelea sana kuna mambo mengine tutayakosa. Lakini kwa bahati mbaya au mzuri hatujui, katika durusi zetu hizi alitokea kijana moja ya kama kawaida ya fitna inatokeza kwamba mtu anajisemea bila elimu, kutumia akili yake na hawa yake bila kuwa na elimu, akayazungumza mambo ambaye sijui labda pengine mtaka kuyasikiliza au tuyaache kwa wasfu tu, kwa sababu siku zote hii madhhabi ya ibada haipendi mambo ya fitna fitna, haipendi, inapenda usalama, inapenda umoja. Utakuta tangu zamani vitabu vyao na khutab zao na mambo yao wanapenda kuwa na mashirikiano, lakini pamoja na hayo, kitu chochote kilichokuwa kinaleta maslaha watu huipiga vita sana, na halafu wanaweza kuizulia mambo ambayo hawanayo. Mmoja katokea kijana mmoja, watu wakaniletea hapa, labda kamtaka sijui nataka ruhusa yenu ku huyu kijana katoa hapa, au sio?
Na hili jambo limethubutu katika Qur'an na katika Sunna. Pamoja na hayo, hakuna msingi wowote katika misingi ya Ahlus Sunna ya itikadi isipokuwa wako katika watu wa bid'a ambao wapinga msingi wowote. Katika huu msingi wamepinga Aljahmiya, wakasema hawamuoni Allah. Almu'tazila wakakanusha kuwa Allah ataonekana. Na katika asri hii walioshika bendera Al-Ibadhiyya, maibadhi hawaamini kuwa Allah, waumini watamuona Allah siku ya Kiyama, wao wapinga. Mpaka kaandika kitabu Mufti Khalil katika kupinga kuwa waumini hawatamuona Allah hata wakiingia peponi. Lakini kuna kitu kimenifurahisha leo, nilikuwa nikisoma hii darsa kuipanga, nikawa nasoma raddi ya Sheikh Al-Faqi hafidhahullah akimrudi Khalil kitambo katika kitabu chake kile akiita Al-Haqq ad-Damigh, jina kama hilo sikumbuki. Almuhim, pale ndani nimeona maneno ya ajabu sana ya Khalili. Khalili alalamika sema, mmemsikia khatibu mmoja anayekusudia Ahlus Sunna Asema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun al-ibadhiyya, haulai humul ibadhiyya, wale watakaowekewa hijabu wasimuone Allah. Yule khatibu asema al-ibadhiyya, asema huyu mbona kama walalamika watuingilia hatu. Sasa walalamika nini na wewe waamini haonekani? Si ufurahi wewe? Nyinyi mwaingia katika hii aya kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjub, si nyinyi mwasema haonekani, sasa wakataa vipi? Si ndio mnaotaka nyinyi? Yani wewe ukisema kuwa Allah haonekani, kisha mtu akasema basi wewe ingia katika ile kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, sisi hatumo huko, hatukubali kuwa huko, waumini hawako hapo, lakini hapa nyinyi mwaingia kwa sababu nyinyi mtaki kuona, si mwakataa nyinyi. Sasa yule khatibu, yule sheikh akamwambia yule khatibu hakuzidisha zaidi ya itikadi yenu mnayoitakidi, anzungumza maneno ambayo yalingana na itikadi yenu nyinyi, si mwasema kuwa haonekani, basi nyinyi mwaingia katika hii aya mliowekewa pazia msimuone Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii anikumbusha tukio Sheikh Abdul Razzaq alieleza ya mmoja katika awamu, asema amealikwa mahali kwenye mwaliko wa chakula, kisha kukawa kuna bwana mmoja katika hao wenye itikadi hizi, asema Allah haonekani na waumini hata wakiingia peponi hawatamuona Allah. Asema nikamwacha, akapiga falsafa zake, piga falsafa, mimi mwenyewe sijui lolote, sijui mimi najua ni aya ya Qur'an, yasema wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, aya ya Qur'ani. Ya wewe ukuelewa ni hivi? Basi yule akamwambia sawa, naomba watu wote ninueni mkono, nataka kuomba dua. Sema nikainua mkono wenzangu, ya Rabbi, mja wako huyu asema wewe uonekane siku, mjalie asikuone. Yule bwana, sasa dua gani? Sina kusaidia mimi, wewe usema haonekani. So mimi nakusaidia na kuombea na dua juu usimuone. Hufurahi hilo? Sisi tumuone, wewe usimuone. Wang'ang'ania tu haonekani, haonekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innakum bitakid, innakum satarawna rabbakum. Taukidat ngapi hapa zitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Innakum satarawna rabbakum. Pengine labda mtu aweza kuwa na shaka shaka, pia akapiga na mfano kama tarawna alqamar lailatal badr. Angalia, akapiga mpaka mfano kutilia mkazo ili jambo. Kisha waja wewe bwana wasema onekani bwana, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasema onekana, sallallahu alaihi wasallam. Itikadi chafu. Alafu subhanallah, wanavyozungumza, wakiwazungumza ahlusunna kama ahlusunna waitakidi vitu ambavyo ni vibaya sana, kumbe wao ndio wako katika matatizo makubwa, wako mbali kabisa na nusus za Qur'an na sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walibadhia ni katika makundi ambayo yapinga hili jambo. Sasa wasikasiriki, wajua mkizungumza kama hivi wakisikia huo watu kama episode vile sijui 10 sijui 10 au sitoe nyingi. Mimi nasema nyinyi mwasema Allah haonekani ama kataa, sisi twasema yuonekana. Kwa dalili gani? Hii hapa Qur'an, tutataja dalili nyingi hapa katika Qur'an na Sunna. Sasa nyinyi kama mna zenu nyingine isiyokuwa Qur'an na Sunna, shauri zenu, jipangeni huko. Wasemavyo wenyewe mtajipanga huko mbele. Lakini sisi tutakapoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini mmeitakidi hivyo? Tusoma katika Qur'an, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Na katika lugha ya Kiarabu kija ila rabbiha nadhira, ikija ila kisha ikaja nadhar, maana yake ni an-nadhar bil ain. Unzuru ila thamarihi idha athmara wa yan'ihi, tizameni ili mpate ibra yale matunda yanapotoka na yanapoiva, tizameni. Maana tizameni kwa kisogo, ugeuze kogo yako hii kisha uangalie. Maana yake jicho lako angalia pale mbele. Hiyo ndo lugha ya Kiarabu. Na ikiwa ni kuangalia kwa kuzingatia, basi Waarabu watumia fi. Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardh. Hapa ndio waambia uzingatie na yale unaoyaona katika ufalme wa mbingu na ardhi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio lugha ya Kiarabu. Mtu akwambia unzuru ila kadha, maana yake ni tizama kwa macho yako, angalia kitu fulani kile.
Hivi ndivyo ilivyotumika lugha ya Kiarabu tangu huko, na ndiyo lugha ya Qur'an.
Fahamika maneno yake.
Fahamika. Labda tuulize baadhi ya mambo. Tuulizie baadhi ya mambo yake, yeye kazungumza kiufupi fupi sana.
Kaika kazungumza kwa mujibu ya ufahamu wake, lakini ayat mutashabihat.
Naam.
Aya fa amma alladhina fi qulubihim zayg soma
Imran. Wama alladhina fi qulubihim zayg
fayattabi'una ma tashabaha.
Ndio. A'udhu billahi minash shaitani. Walladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun.
Allah bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia
Walladhi anzala alayka alkitaba.
Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kakuteremshia hiki kitabu, anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anamwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye alikuteremshia kitabu, maana hii Qur'an, na mteremshaji wa hiki kitabu ndiyo anakijua na anafundishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mambo yaliyomo ndani ya hiki kitabu, na akifundishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tunafundishwa na sisi pia. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika mafundisho yake anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa alladhi anzala alayka alkitab, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alikuteremshia hii kitabu. Maana kitabu gani? Ni hii Qur'ani tunaisoma. Kuna nini ndani ya kitabu?
Minhu ayatun muhkamat.
Minhu,
Min
miongoni mwa hii Qur'an, hii kitabu hiki, ayatun muhkamat. Kuna ayat muhkamat. Maana ya ayat muhkamat haibadiliki, huwezi kuibadilisha kabisa kabisa. Haiwezi kuwa ina maana mbili au tatu au nne au tano. Ushafahamu? Haiwezi kubadilika kabisa kabisa. Hii muhkamat. Minhu ayatun muhkamat wa ukhra
hunna ummul kitab.
hunna ummul kitab. Hii ayat muhkamat ndiyo ummul kitab, ndiyo mama wa kitabu, ndiyo foundation wa kitabu. Ushafahamu? Maana haibadiliki. Huwezi kuifasiri kwa tafsiri mbili au tatu. Ushafahamu?
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hivi. Wa khilafu wa ukhra mutashabihat, na kuna ayati nyingine mutashabihat inafanana fanana, maana yake unaweza kuipeleka mahala popote, unaweza kuipeleka kitu kitakachokuongoza kwenye ayati mutashabihat.
Wa ukhra mutashabihat.
Kuna alaka inaanzia au inaishia, ndiyo inakuja usahihi wa kufahamu. Sijui unafahamu? Hii Qur'ani, hiki kitabu kuna ayat muhkamat hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat, na ayati nyingine mutashabihat. Unaweza kupeleka pahala popote unapotaka wewe, ushafahamu, ikiwa hukuifuata alaka, malengo. Sijui inafahamika. Maanake alaka kitu kama tuseme mfano chupa. Chupa ina maana gani?
Ina maana chupa kama hii na chupa kuchipia kitu. Sasa ukitaka kumweleza mtu niletee chupa, utafahamu nini? Kwa sababu ile kalima ile ina maana mbili. Lakini sasa ushamwambia mtu niletee harb, unafahamu? Niletee chupa, nakwambia niletee chupa, utafahamu lini utakwenda kuchupa kitu au utaniletee hii ha? Sasa ile niletee ile ndiyo alaka ya kufahamisha kile kitu kinachofanana, unafahamu? Sasa katika Qur'ani kuna ayat muhkamat na kuna ayat mutashabihat. Huyu ndugu yetu anayezungumzia hayo, unafahamu, nafikiri hakuingia katika fani hii, na ikiwa kaingia katika fani hii sasa anataka kuyageuza yale uhakika, akaleta mambo ambayo iliyokuwa anavyotaka yeye, ushafahamu? Na haitakiwi katika Uislamu. Uislamu inatakiwa mtu aeleze ukweli na haki, kwa sababu utaulizwa siku Kiyama, ushafahamu? Sasa ayat wa ukhra mutashabihat, na nyingine aya nyingine hizo hizo mutashabihat.
Wa ukhra mutashabihat amma alladhina fi qulubihim zayghun,
Ama wale waliokuwa katika nyoyo zao kuna zaigh, maana zaigh inakuja
kengeuka,
maanake analeta ataka maanake kushindana, anataka kufuata matamanio yake, au anataka zaigh ni upotofu maanake. Ama alladhina fi qulubihim zayghun, maanake kuna mashakili ndani ya moyo wake. Anasema nini?
fayattabi'una ma tashabaha
Wanafuata yale yanayofanana. Akaitolea hoja ile nini muhkamat haitaki, kwa sababu anajua yakini kama muhkamat haiwezi kumsaidia katika zaighi yake, haiwezi kumsaidia. Lakini ile mutashabihat anaweza akasema jambo analotaka yeye.
ibtighaa alfitna
Anakusudia yeye kutaka fitna tu.
wa ibtighaa ta'wil
Na halafu anataka kuingia kwenye taawil, maana yake ana awil anavyotaka yeye. Ile lengo ya aya ni vingine, yeye anaifasiri aina nyingine anavyotaka yeye. Anataka mambo mawili, anatafuta ile fitna na atafuta nini? Taawil, ile ataiawil kwa anavyotaka yeye.
wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah
Illa Allah, hakuna anayejua tawili yake illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Khalafu hapa wamekhtalifiana ulama, illa Allah warasikhun ni atf, anayejua tawili yake Mwenyezi Mungu na arasikhuna fil ilm, watulivu katika ilmu, wale waliowacha Mungu watulivu katika ilmu, anajua tawili yake. Allah subhanahu wa ta'ala akawajulisha, wakafahamu, wakaitekeleza. Na wengine wasema la ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Akhlafu warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bihi, tunaamini.
amanna bihi
Sasa hii sharhi ya tafsiri ya aya hii ni refu sana, lakini ndugu yetu yeye hakuchukua aya ya muhkima hata moja. Yeye kachukua ile mutashabihat, akajenga ile akida yake kwenye ayat mutashabihat, akasema maneno anayotaka yeye mwenyewe, jambo ambalo ni makosa makubwa kama alivyozungumza hayo. Anasema kwamba
wujuhu yawmaidhin nadira
ujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira.
Sasa hii kaifasiri kwamba siku hiyo hii hatuwezi kuitaja kwa mukhtasari, isipokuwa tutaifungulia darsa ili watu waelewe, wafahamu hawa yeye anawaponda maibadhi kwa kuingia tafsiri ambayo ni tofauti na tafsiri aliyopita yeye. Sasa sisi tutazame mufassirini, maulama wote duniani tangu ilipoanza kushuka hii Qur'ani mpaka tukafika wakati tulipofika, nani kafasiri tafsiri yake yeye? Nani kafasiri tafsiri yake? Hao maulama wazito wakubwa, nikiwa katika ndugu zetu ahli sunna au jamaa au maibadhi, nani alipita tafsiri yake? Isipokuwa ibtigha alfitna, anataka ile kueneza fitna. Sasa sisi inshallah tutamfahamisha ili apate kufahamu. Na halafu mimi nazungumza, nasema Waislamu kote duniani, Waislamu wote duniani ni muhimu sana kwao kuisoma hii madhhabi ya Ibadhi na kufuatilia hii madhhabi ya Ibadhi kwa ukweli hasa. Na ikiwa watakaa kando, kazi yao wanatupia mabomu tu, wako katika hasara kubwa sana. Na wako wengine ndugu zetu wengi sana Ahlusunna wal Jamaa wanaifatiliza, wakaifatiliza hiyo madhhabi ya Ibadhi na wakajua thamara yake na tija yake, faida yake, na wakaitetea. Si maibadhi isipokuwa wao ni ndugu zetu katika Ahlusunna wal Jamaa, wakaitetea madhhabi hii. Na hili neno la ibadhi hii watu wanawatupia tu, lakini hakuichagua wao wenyewe wakasema sisi ibadhi. Hapana. Pia hakuna madhhab hata moja ya Kiislamu akasema mimi bwana madhhabi yangu kama Imam Shafi akasema mimi madhhabi yangu ni madhhabi Shafi, nifuateni na hii ndiyo sahihi. Hapana, hakuna imam hata moja aliyopiga kampeni kwamba yeye afuatwe yeye. Maulama wote ni kama maulama wengine, lakini kuondoka kwao ndio watu wametengeneza hii dhehebu, wametengeneza baada ya kuondoka mwenyewe. Na khilafu si hivyo tu, kuna mambo mengine wanawazulia. Kuna masaili nyingine mimi nafatiliza, Imam Shafi wamemzulia mambo mengi na mimi sikubaliane nao. Alim kama huyu halafu wanakwenda kumzulia jambo ambalo na ikaenea duniani na watu wakatoa ushahidi na bado hawajaamka, bado watu hawajaamka. Na yeye mwenyewe laiti kama kafufuliwa leo akaambiwa ati wewe unasema hii, ama mimi sikubali, kama atakubali. Na masaili nyingine hata mimi siwezi kutaja, lakini ikitokea dharura naweze nikataja, sijui inafahamika. Sisi tujitahidini sana na mambo ya fitna. Fitna ni hatari, hakuna kitu kibaya kama fitna. Wajua, alfitnatu ashaddu min alqatl, watu ni fitna ina nguvu zaidi kuliko watu kuuana. Watu wanaweza kuuana mara moja, unafahamu, basi wakazikwa, mwingine wakailani na ikesha, sijui nifahamika. Lakini fitna bwana haishi, watu watarithi, watoto, wajukuu, moja kwa moja haishi fitna. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wattaqu fitnatan, iogopeni fitna. Fitna ni kitu kibaya sana. Sasa fitna kama huyu kijana huyu, hii ni fitna tupu maneno yake. Hakuna Hakuna maanake usalama ndani ya maneno yake, ni fitna tu. Na ushahidi anayetoa ni ushahidi labda mtu mjinga sana anaweza akatumbukia katika ushahidi huu anaitoa, lakini mtaalamu anayesoma unafahamu hii si ushahidi kabisa, ni maanake anatoa ushahidi kwenye ayat mutashabihat, sijui unafahamu. Na inshallah tutaifuatilia moja baada ya moja na tutafahamisha kwa kadri ya uwezo wetu, na huyu ukiwa hajui inshallah aifuatilie durusi zetu ili apate kufahamu na halafu aokoke na jangwa hili la fitna, kwa sababu fitna mbaya sana. Uislamu leo iko haja ya kuwa kitu kimoja, iko haja ya kila mahala panapo fitna iondolewe, na kila kitu kimaslaha na sisi tuikaribishe. Sasa mambo kama haya kusema kweli hawezi watu wakasikilizana wao wenyewe. Wakisikia maibadhi wanazuliwa mambo kama haya, unafahamu, watasikitika, na wakisikitika ni athar kwako wewe, na halafu unajiwekea akiba ambayo si mzuri, kwa sababu mara moja unaweza kuondoka ukaacha fitna. Maneno yako haya yote watu wanafuatiliza, huku unaadhibiwa kabrini kutokana na fitna ambayo nayo eneza kwa Waislamu. Haitakiwi wewe uondoke watu waathirike na fitna, la, uondoke duniani watu wanastafidi na maneno yako, kwa sababu unaleta umoja, unaleta. Sasa inshallah maneno yake haya tutaifuatiliza na tutayazungumza inshallah kwa kadri ya uwezo wetu, yapo kwa mukhtasar, maana tukifuatiliza sana itachukua muda mrefu. Na mimi kusema kweli, kutokana na mazingira nilionayo hainipi ruhusa kila siku na mambo chungu mzima ambayo yananikabili, lakini sitamani mimi hata siku moja kukhalifu kuacha darsa, lakini sasa nitafanya nini? Sina njia la kufanya. Kwanza anaatakidi huyu kijana yeye kwamba anaatakidi itikadi ya kumwona Mwenyezi Mungu kwa jicho. Hii itikadi yake na ushahidi anaitoa hakuna katika Qur'an wala sunna ya Mtume. Mimi natahadda mtu huyu kama yuko ndani ya Qur'ani kuna kumwona Mwenyezi Mungu kwa jicho, hakuna hili swali.
تحدى
Maana niko tayari kupambana naye kwa hoja. Sifahamu ndani ya Qur'an hakuna hili swala, na hakuna mfasiri wa kuaminika duniani na kapata ushahidi hasa kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kwa jicho duniani wala akhera. Hakuna hili swala Sheikh. Na hiyo wujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, Sheikh, hiyo si ushahidi hata kidogo, kwa sababu hii ayat mutashabihat na ayat muhkamat la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Hii ndiyo ayat muhkamat. Na ayat muhkamat kama nilivyosema haibadiliki, huwezi kuipeleka mahala popote, haikubali kabisa kabisa. Mfano ndogo, walillahi almathal al'a, ili tupate Ufahamu sisi wenyewe ni kama khati original, unapewa khati original ikiwa ya nyumba, ya gari, ya nini, hii original au sio?
Original.
Sasa original ile unaweza ukaibadili wewe mwenyewe ukapata original kama ile ile ile, haiwezekani. Lakini kopi yake je?
Mabaki.
Ndio mfano, walillahi almathal al'a, sema. Sasa hiyo tutaeleza mmoja baada ya moja inshallah, ili tupate haja yetu sisi ni umoja, tusitiliane shaka. Mtu asije akakwambia hawa al-khawarij haifai kufuata, maana kuna mambo mengi yanazungumza, na yote haya ni fitna, yote haina misingi yoyote. Kwanza nadhar, kuona kitu, kuona ile, kuona hii jicho, kuona, ujue kwamba Mwenyezi Mungu, tushazungumza haya mara nyingi sana, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa. Mwenyezi Mungu ana sifa na ana madluli sifa, ana sifa ya kidhati na sifa ya fi'l. Yeye ndugu yetu pengine hakuingia katika fani hii, kwa hivyo tunamfundisha na tunamweleza ili apate ufahamu, na tutakwenda naye inshallah pole pole, asije akaingia mahala Mwenyezi Mungu atuambia wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usisimamie jambo ambalo huna ilmu nayo, usije kawaponda maibadhi kwa kusema Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho, ukawatoa kwenye maadili, ukawatoa kwenye ibada, ukawatoa hawapati pepo, ukawatoa hawapati thawabu kwa Mwenyezi Mungu, ukawatoa mahala na ni hatari hili suala. Sikiliza hoja zao, wanasoma kwanza ndio upate kukosoa. Soma kwanza madhhabi ibadhi, some vizuri, tujue Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa na ana madluli sifa. Yeye pengine hakuingia kwenye fani hii. Sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sifa dhatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna kiumbe chochote, ikiwa ni malaika au binadamu au mitume au watu wote, Mwenyezi Mungu viumbe watukufu aliwaumba, hawezi kujua dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua dhati ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote vile unavyofikiria wewe. Ndio akasema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Tutakwenda pole pole pole, kidogo kidogo. Na ana madluli sifa, ana dalili ya sifa, sifa yake. Wewe binadamu, ikiwa mitume, ikiwa malaika, ikiwa ni arsh, ikiwa mbingu, ikiwa ni ardhi, kitu chochote alichokiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni madluli sifa, ni dalili ya sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama mfano binadamu, sisi binadamu ni sifa ya Mwenyezi Mungu au dalili ya sifa?
Dalili ya sifa.
Ha?
Dalili ya sifa.
Ni dalili ya sifa Mwenyezi Mungu, sio yeye mwenyewe. Na kitu chochote alichokiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dalili ya sifa yake, sio yeye mwenyewe.
Naam.
Nafahamika vizuri.
Naam.
Ikiwa ni mitume, malaika, binadamu, vitabu, majini, kitu chochote ni dalili ya sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuchukue kitu kimoja, kama tuseme mfano Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa alayhi salam kaja na muujiza ya kufufua maiti biidhnillah na kuponesha maradhi ambayo haikuwezekana, madokta wameshindwa kwa wakati ule. Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa muujiza ya kuponesha watu biidhnillah. Sasa iliingia fitna, na ilipoingia fitna wakasema hili jambo haliwezekani kwa huyu ni binadamu. Hasan, hadithi refu tuache, tutakuja nayo pole pole. Haiwezekani, huyu ni Mungu au mtoto wa Mungu. Maana yake kutokana na ile sifa, ile muujiza alionayo, watu waka ibadili, wakaipeleka kwenye madluli sifa, wakaipeleka kwenye sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui inafahamika vizuri ya? Sasa tukitazama ru'yatul bari, kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho ni kitu muhali, ni muhali kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote vile unavyofikiria we. Na hawa ndugu zetu Masuni, hili suala ukilifuatilia kwao utakuta kwenye ikhtilafu kubwa sana, ikhtilafu kubwa sana. Mwisho mwisho wanasema yura bila kaifia, ataonekana Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu utamwona lakini bila kaifia. Nini maana yake bila kaifia? Maana bila kaifia hafanani na kitu chochote vile. Utamwona vipi? Ukifuatiliza sana hili neno utakuta ikhtilafu lafdhi tu, tamko tu. Hao wanasema yura bila kaifia, na hao wanasema la yura bil ain, haonekani kwa jicho. Sio inafahamika vizuri. Sasa kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho ni kitu muhali, hakuna ushahidi katika Qur'ani wala sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa utakwenda kutafuta ushahidi, utakwenda kwenye ayat mutashabihat au hadithi dhaifu. Na ukienda hili suala kwa wataalamu, itakuwa ushahidi wako imeanguka, kama tutakavyoona ndani ya darsa yetu inshallah. Sasa naeleza kwa ufupi Ra'yul ain, jicho kuona. Wataalamu wamegundua jicho kuna vitu ndani ya jicho zaidi ya milioni 130, zaidi ya milioni 130 ndani ya jicho, mpaka anasababisha mtu kuona. Na vitu vyote hivi ni madluli sifa, ni dalili ya sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jicho litaona vipi kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na hiyo? Wamekubaliana Waislamu wote duniani kwamba Mwenyezi Mungu hafanani na kitu. Nafahamika vizuri. Vipi huu wa kuona itaona vipi? Sasa mtu anaweza akazungumza kwa Mwenyezi Mungu ni Qadir, hashindwi na kitu chochote. Hayo mnayofikiria nyie, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi na kitu chochote, anaweza akaonekana. Sawa, tunataka dalili sasa ya kumwona kwa jicho. Hii dalili iko wapi? Sisi tunakubaliana kwa Mwenyezi Mungu hashindwi na kitu chochote, na ndiyo njia hii walipitia Mayahudi na Manasara kwa Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, hashindwi kujigeuza akawa kama binadamu. Ndio akamfanya Nabii Isa ni mtoto wa Mungu au Mungu mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu hashindwi kujigeuza. Subhanallah, utakwenda pabaya sana, kwa sababu hii si sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sifa ni msifu wewe, unasema Mwenyezi Mungu qadir ya kufanya, ya kujigeuza. Hili swala halimpasi Muislamu na mtu yoyote, na haingii katika akili. Wewe unasema Allahu Akbar, ukiadhini Allahu Akbar, ukiingia ndani ya sala Allahu Akbar, ukirukuu Allahu Akbar. Nini maana ya Allahu Akbar? Allahu Akbar ni mkubwa wa kila kitu, kila unachokifikiria wewe, na inafika ilmu yako mahala ilipofika na ukaona uliona, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa wa kila kitu. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa akili. Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Allahu Akbar halafu ana uwezo wa kujigeuza akawa ni binadamu, mpaka inafikia hali ya kusulubiwa, hali ya nini na mambo haya yote. Kwa hivyo ushahidi inshallah tutakwenda nayo pole pole ya kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho kati, na ni muhali kabisa kuonekana kwa jicho. Na hii inshallah katika sura al-Qiyama wujuhu yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, inshallah tutaifahamisha mpaka mtu afahamu, ajue, aelewe vizuri hii Qur'an, kwa sababu Qur'ani haitakiwi ufasiri kwa matamanio yako wewe.
Qur'an ni kitabu kitukufu, kitabu kikubwa, kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala kakihifadhi, sichezee chezea watu, huna ruhusa ya kuchezea chezea. Kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala kihifadhi kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafahamisha Mtume, kafasiri Mtume, masahaba wakapokea, unafahamu, na masahaba baada ya kusoma na wao vile vile walitoa ilmu kwa tabi'in, tabi'in, mpaka ikatufika sisi. Hakuna hili suala kabisa, hakuna aya hata mmoja ya Qur'ani inaizungumza wazi kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kwa jicho. Inafahamika vizuri ya? Inshallah darsa hii si kwamba maanake tuko katika hali ya kuvutana na ushindani. Sisi tutaka kumfahamisha ndugu yetu huyu ili apate kufahamu, apate kusoma, mshafahamu. Na inshallah tutatoa dalili moja baada ya moja, haiwezi kuisha kwa mara moja, siku moja, siku mbili au siku tatu, la, haiwezi kumaliza hili swala. Na inshallah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tupate kuifahamu malengo ya Qur'ani ni nini. Naam, naona kama una swali. Naam.
Kila kitu amekiumba kwa kazi maalum, na hii itakuwa ameiumba kwa kazi maalum. Ndio maana kama anatuambia ametupa ilmu ya kuweza, ilmu bayani ya kuweza kufanya research. Sasa nini kazi ya hii aya tukifanyia research? Ni nini maana kusudio lake hii aya kuletwa kwa hii aya?
Hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe wewe mtihani, upate shida, upate tabu, kwamba ataka kukulipa pepo, na pepo si kitu rahisi. Pepo ina thamani kubwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa mitihani, usome, utafute mutashabihat ni ipi na muhkamat ni ipi, upate kuifanyia kazi ili akulipe malipo mazuri. Sio unanifahamu?
Unaelewa?
Hapa duniani hapa na peponi ni tofauti. Hapa duniani unakuja kufanya kazi, akhera ndiyo malipo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nini maana ya sala? Nini maana ya kabla ya sala ni udhu, ujitahirishe na halafu uje ufanye ibada. Nini maana yake hiyo?
Kuandaa ili tuweze kukabili swala. Uandalizi.
Maana yake umtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila alichokuagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala uwe chini ya amri yake, ndio upate malipo yake mazuri. Kwa hivyo wewe kazi yako ni hiyo, ufanya ibada na kuitafuta haki ni ibada. Kufanya ibada ndiyo ibada yenyewe. Kutafuta riziki ya halali ni ibada, kufanya kazi ni ibada. Kila alichokuagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni muda mfupi uko hapa duniani wewe, tekeleza amri ya Allah upate radhi yake. Na hakuwekea kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakukulazimisha kitu ambaye nje ya uwezo wako. Allah kama kakuletea, kakututeremshia ayat muhkamat na ayat mutashabihat, unayo uwezo, kakupa uwezo wa kutafuta. Ikiwa hii mambo ya ibada hii, kakupa uwezo wa kufanya ibada. Ikiwa huna uwezo wa kufanya ibada, unafahamu kama kakunyima akili, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala
Maafu.
maafu.
Lakini wapo wengine aliowapa elimu na akili kuwafuata wale maana kwambia kama nyinyi hamjui, waulizeni wenye kujua. Sisi tutakuja kukuulizeni nyinyi wenye kujua, kategemea tutapata majibu yaliyo sahihi. Nini hikma ya Allah kutuwekea Aya mutashabihati ndani ya Qur'ani akijua ina matatizo.
Nafikiri hii ni tahsil hasil. Tahsil hasil, unajua maana yake nini? Maana yake unaniomba na chupa ya maji, unaniomba nikakupa, sasa nishakupa, sasa unaniomba tena maji, hali yako nishakupa na nishakujibu kama hii ni mtihani kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo nini tuseme maadili yake haya aliyopanga tuyatekeleze, tutii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe inakupasa wewe ufuatilie ayat mutashabihat na ayat muhkamat, na ni ibada katika kutafuta hili jambo. Sio umenifahamu vizuri? Dini haikuruhusu wewe kuwatukana watu na kuwapota watu na kuwadharau watu na kuwakafirisha watu, au watu wanajifanyia tu, lakini dini haikuruhusu ufanye hivyo. Sasa sisi huyu ndugu yetu tunataka tumfahamishe hoja na dalili ya maibadhi kwamba ujuhu yaumaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira haina maana inamtazama, itamtazama, itamuona Mwenyezi Mungu kwa jicho, haina maana hiyo. Yeye anafahamu hivyo, lakini haina maana hivyo.
Kwani hayakutajwa mwanzo? Ingekuwa kama macho tunajua, maana tunaambiwa kama muadhamu ya mtu ni uso. Kwa hivyo akitajwa anatajwa
Yote inshallah haya tutayataja. Maana ya ulujuhu maana yake ni aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu man 'alayha fan, kullun man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa yabqa wajhu rabbik, wajh nini? Na Waarabu hii wajh wanaifasiri nini kwa lugha ya Kiarabu hasa, hata kabla ya kushuka Qur'an wanaifasiri nini? Wanafahamu hivi yote haya inshallah tutaifahamisha.
Nadhani shekhe, huyu bwana aleta hiyo vitu kwamba labda kwa ujumla haelewi ukubwa wa Mungu, maana Mungu ni mkubwa kuliko pepo. Sasa sijui kama ataingia pepo ni kubwa Mungu.
Nani?
Nadhani huyu bwana haelewi ukubwa wa Mungu, inastahili kufahamishwa kwa kutosha.
Yeye unasikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ukubali kama Mwenyezi Mungu yupo na ndiye muumbaji na kila kitu anakiumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakukupa wewe ruhusa ya kufuatiliza dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna uwezo huu, hakutupa sisi uwezo huu na hatupi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mkubwa bwana, si mchezo. Na Mwenyezi Mungu anakwambia wewe ikutoshe kwamba yeye hafanani na kitu chochote, hafanani na jua, hafanani na binadamu, hafanani na malaika, hafanani na mwezi, hafanani na moto, hafanani na maji, hafanani na kitu chochote kabisa. Kila unavyofikiria Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na kitu chochote vile. Sasa wewe unataka au unatoa hoja ya kumwona kwa jicho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi hapa? Ukiona astaghfirullah, si tayari utaona vipi? Naye hapa nani na kitu? Utamwona vipi? Allah mtukufu, Allah ana sifa kubwa.
Wewe nenda na madluli sifa, usiende na sifa. Sifa huwezi kufika mahala katika viumbe, katika madluli sifa alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kufika. Roho tu hujui roho ni kitu gani, huwezi kujua roho ni nini, na roho madluli ya sifa ya Allah. Akili, una akili, unaweza kujua akili ni kitu gani, rangi gani, aina gani, inakaje? Unaweza kujua akili we? Na hii si sifa ya Mwenyezi Mungu akili, wala roho si sifa ya Mwenyezi Mungu, ni madluli ya sifa, ni dalili ya sifa yake. Hii madluli ya sifa yake, wewe mwenyewe kuna vitu vingine huwezi kuzijua, huwezi kuziona kwa jicho, lakini ipo. Umeme ni sifa ya Mwenyezi Mungu, ni madluli ya sifa ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuiona umeme? Smaku unaweza kuiona, ni dalili ya sifa ya Mwenyezi Mungu, sio sifa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kuna vitu madluli sifa huvioni, wataka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili yako tukirejea hiyo akili inafanana na nini? Huwezi kujua. Smaku inafanana na nini? Na smaku kikaa hapa ukiweka tu hivi pap, inavuta. Una remote, unaendesha TV, unaendesha magari, unafanya nini nini, unaweza kuiona ile? Ipo haipo? Inafanana na nini? Inshallah tutakupa ushahidi ndani ya Qur'an na ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na utajua yakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu usitie tamaa kama utamuona kwa jicho. Hii ndiyo akida ya Kiqur'ani na hii ndiyo akida ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo akida ya Uislamu, kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa jicho. Sheikh, ama ibadhi na waponda ponda hawa ya kwamba wanasema hivi, si peke yao, vile kule kuna madhahibi ya Kiislamu nyingine wanapita njia hiyo hiyo. Na ufikiri ahli sunna wal jamaa, usifikiri wote ahli sunna wal jamaa. Kuna maulama wazito wakubwa, na ukafuatilia utaona anapita njia namna ya akitokea mmoja akitaka kwenda tu hivi hana njia, ana tayari na block uko mbele. Akisema tu kwamba ataka kumuona Mwenyezi Mungu, anatoa dalili ya Mwenyezi Mungu kumuona kwa jicho, hapana. Utakuta pale pale tutatoa dalili inshallah, tutatoa dalili ndani ya Qur'ani kama tulivyosema na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na utajua kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jicho Allah subhanahu wa ta'ala umuoni kwa jicho kabisa kabisa, haonekani Mwenyezi Mungu kwa jicho. Mwenyezi Mungu anaonekana kwa njia ya Madlul ya sifa. Lakini Allah mwenyewe utamuona vipi? Wewe usitafute akili yako iftiki, jiulize akili yako itakupa fatwa. Vipi utamuona? Jicho gani ambayo ina uwezo wa kumuona Mwenyezi Mungu, kuona dhati yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na ikiwa na akida hii tayari Mwenyezi Mungu ushafananisha na kitu kingine. Inshallah twende naye pole pole. Hii huwezi leo tunafungua tu, lakini inshallah hizi hoja anazotegemea huyu bwana tutazitaja hizi hoja anazozitoa, aya za Qur'an inshallah tutazitoa, hadithi ya Mtume aliyotegemea tutazitoa, ushafahamu, moja baada ya moja, na masahaba wamesemea nini kuhusu habari ya hili swala, na Mtume mwenyewe katika hadithi ya sahihi kasema nini kuhusu habari ya hii swala. Inafahamika vizuri ya? Inshallah tuwe makini, tusikilize, na sisi haja yetu ni kupeana fikra na mawazo, na hatutaki mambo ya mvutano, tutaka mambo ya usalama na amani na upendo na nini, kila mmoja atoe hoja zake. Yeye huyu bwana hajui hoja za maibadhi, lakini maibadhi wanajua hoja zao na wanajua hoja za wenzi wao. Hii ndio ibadhi, wanasoma huku na huku. Sasa hao ndugu zetu wanasoma upande mmoja tu, na laiti kama wanatoa fursa wakasoma madhhabi ya ibadhi barabara ilivyo, wallahi asende sema huyo mazungumzo haya hata siku moja asende zungumza. Nakupa ahadi, asende zungumza maneno kama haya hata siku moja. Lakini ubaya yenyewe hasomi upande huku wala hataki kujua, ataka kushindana tu, kushindana tu, kushindana. Haitakiwi hivi. Utakuwa na masuhulia siku ya Kiyama, Sheikh, utaulizwa siku ya Kiyama. Jiandaa kabisa hapa ili twende huko akhera kwa usalama na amani. Hapa duniani tunapita njia tu. Nafahamika vizuri. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahmna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyyan siwaka ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah, qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.